Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania. Kwa majina naitwa Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania katika mkoa wa Mwanza. Na awali ya yote tu ni kupenda kuwafahamisha Watanzania na wasiokuwa Tanzania kwamba mimi ninatibu magonjwa sugu na kutumia mitishamba na uoto wa asili, na hasa ukizingatia miaka hii kunakuwa na maradhi ya milipuko kama vile ambavyo tunavyoona watu kuugua magonjwa ya tezi dume, kuziba mirija ya mishipa, mirija ya uzazi, lakini pia watu kuugua masuala ya ngiri kwa maana ya ngiri kavu na ngiri maji. Ni mishipa hii ambayo inayojitokeza wakati mwingine kulingana na mabadiliko ya tabia nchi na dunia kwa ujumla. Lakini pia kutibu magonjwa kama vile unavyoona watu kupata uvimbe katika sehemu za tumbo, lakini pia watu kuwa na uric acid ndani ya miili yao na kwa matumizi mabaya ya nyama na hasa nyama nyekundu, na bila watu kujua sumu hizi wataziondoa vipi. Kwa hiyo tumekuja na njia mbadala kwa kutumia matibabu ya kutumia mitishamba na uoto wa asili. Naam, lakini yote hii ni kwa sababu ya utaalamu na utaalamu wa kurithi kutoka kwa wazazi wetu. Kwa hiyo maradhi haya tunayatibu bila shida. Kwa hiyo watu tuwe na matumaini mapya kwamba matibabu yanapatikana sehemu yoyote. Sehemu yoyote ulipo, sisi tupo, kwa sababu namba zetu ziko pale na ofisi zetu zinajielekeza kama jinsi ambavyo tunavyowaelewesha. Tunapatikana Mwanza, maeneo ya Butimba, namba zetu ziko pale. Kwa hiyo tunatibu maradhi hayo kwa kutumia miti shamba na uoto wa asili. Kwa hiyo hii ni neema ya Mungu aliweza kutujalia sisi wanadamu na tuweze kuitumia miti hii vyema, na ndiyo maana sasa inatumika kwa ajili ya kujiondolea maradhi haya ya milipuko. Lakini pia watu wenye matatizo sugu kama vile UTI, lakini pia typhoid, amiba, magonjwa yanayosumbua watoto wadogo, watu wazima na kwa marika yote, tunayatibu bila shida na kwa dozi kwa muda mfupi sana. Maana yake ukitumia chupa moja unaondoa maradhi hayo yanayokusumbua. Kwa hiyo tunapatikana na tiba zetu ni bora na ni tiba ambazo hazina mashaka, na kwa muda mfupi wewe unakuwa umejiondolea matatizo yako. Lakini pia wale watu wanaosumbuliwa na ganzi, mwili kuwaka moto, kupoteza kumbukumbu, dawa hizi zinapatikana. Ukizingatia kwa sasa dunia na tabia nchi kwa ujumla wake, dunia imeshapoteza mwelekeo kwa maana ya mazingira, na ukiangalia taaluma aidha vitabu vinasema dunia hii sasa ni dunia ya mwisho kwa mujibu wa maelekezo ya vitabu kwamba ni dunia ya mwisho au ni wakati wa mwisho au zama za mwisho kwa mujibu wa maelekezo ya vitabu. Kwa hiyo nasi tunakubali kwamba ni kweli dunia hii mazingira yake yanaonyesha ni wakati ambao dunia hii sasa tunaelekea ukingoni wa wakati mwingine. Naam, kama jinsi vitabu vinavyosema. Kwa nini tunasema hivyo? Tukiangalia tamaduni zetu za Kiafrika katika siku za nyuma, wakina mama walikuwa hawana uwezo wa kuvaa nguo kama vile unavyoona wanavaa suruali ambazo ni nguo za kina baba. Lakini pia leo watu wengi wamekuwa wakitembea uchi. Kwa hiyo utaona kwamba ni kweli dunia hii ni zama za mwisho. Naam, sasa kwa namna hii lazima tukubaliane na matukio na vitabu jinsi vinavyoelekeza. Kwa hiyo matibabu yanapatikana ndugu zangu, karibuni sana. Naam, tumieni namba ya simu hiyo kwa mawasiliano. Naam, shukrani.